Vilio na simanzi vimetanda katika kijiji cha Mbori, kata ya Matomondo, wilayani Mpwapwa, baada ya wanafunzi watatu kufariki wakichota mchanga. Wanafunzi hao wa darasa la 4 na la 5 inasemekana walikwenda kuchota mchanga na kokoto katika machimbo ya jirani wakiwa na wenzao wengine ambao wamejeruhiwa, ingawa idadi yao haijajulikana mara moja. Mkuu wa wilaya ya Mpwapwa Josephat Maganga amethibitisha vifo hivyo na ameongoza kamati ya ulinzi na usalama kufika eneo la tukio kwa nia ya kujua ukweli halisi. Maganga amewataja wanafunzi waliopoteza maisha kuwa ni Rehema Alex na Ezra Hamisi waliokuwa wakisoma darasa la 5 pamoja na mwanafunzi wa darasa la 4 shuleni hapo Daudi Machea. Mkuu huyo amesema taarifa hazijathibitika bado kuhusu nini kilitokea hadi wanafunzi hao wakatumwa kwenda kuzoa mchanga, ili hali shughuli za maendeleo kwa sasa zinafanywa na wazazi. Hata hivyo, baadhi ya wazazi wamepaza sauti kwa mkuu wa wilaya kuonyesha vitendo vya kutumwa kazi kwa wanafunzi hata nyakati za masomo vimezidi shuleni hapo, hivyo kumtaka achukue hatua kali.
Watoto wamefariki pale, tuna maswali ya kujiuliza. Walienda peke yao? Nani aliwatuma? Je, ilikuwa ni wakati wa darasani? Kwamba mchanga kwenye mto na kokoto kwa wanafunzi zimepigwa marufuku. Kazi za maendeleo, maelekezo ya serikali ziachwe kwa wazazi, watakaa watapanga wao wenyewe, wana akili timamu. Wanafunzi waliofariki, wa kwanza ni Rehema Alex, huyu ni binti wa darasa la 4. Mwanafunzi wa pili aliyefariki ni Daudi Enoch Machea wa darasa la 5. Mwanafunzi wa tatu aliyefariki ni Ezra Lucas Hamisi.
Najisikia vibaya sana kupatwa na huu msiba. Kitendo kinachotukera zaidi, shule yetu ya msingi Mbori wiki kama tatu nyuma imetumiwa na serikali milioni 13, hela ambazo zinatakiwa zijenge vyoo, bajeti ishaisha. Sasa kitu cha kushangaza, milioni 13 wanakwenda kuchimba sehemu ambazo ni hatarishi. Unaona? Na wakati trip ya mchanga sisi huku 30,000, 40,000, milioni 300,000 tu zilikuwa zinatosha trip 10 na mchanga unabaki. Lakini tunasikitika watoto, tunakuta tunaambiwa si asubuhi kwamba kuna watoto wamefukiwa na mchanga, tunakwenda kukuta kifusi ambacho hawakustahili kwenda kuchokonoa kule mchanga.